CWT, wajibu na haki.
Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi letu kutupatia wataalamu kuweza kutufikia katika mkoa wetu. Tunasema mitano tena. Niombe tu wataalamu wetu, kama ambapo mnazunguka, msichoke, mwapatia walimu huduma. Kinachohitajika ni huduma kwa walimu, kama sisi Chama cha Walimu Mkoa wa Mara tulivyosema, huduma isogee karibu yao. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Lakini kubwa zaidi ametutuma kuja kuwahudumia walimu kupitia chama chetu cha walimu Tanzania, lakini na madaktari aliotuagiza tutembee nao, ambao Mheshimiwa mgeni rasmi tuangalie wapo tayari sawa na Flying Doctors hapa wapo, na shukuru Mungu kwamba tumefurahi kuona mwitikio wa walimu wengi, na tafsiri yake Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni wagonjwa wanahitaji tiba kwa daktari wafao, na hapo wako kliniki hapo. Na mimi niwatie moyo kwamba matatizo yetu yatafanyiwa kazi, na usisubutu kupitwa na zoezi hili. Zoezi hili halirudi nyuma. Tukitoka hapa tunaenda Mwanza, ni mikoa mingi tumepita. Tulikotoka wanashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zao zimefanyiwa kazi. Hivyo basi, kwa kifupi tu niseme tunashukuru kwa mapokezi, tunashukuru kwa mapokezi. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi, nimefunzwa nikiwa mbele ya wakubwa nisiongee sana, wapo watakaoongea sana kuliko mimi. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana kushirikiana.
Niwapongeze viongozi wa Chama cha Walimu Mkoa wa Mara kwa kuweza kuhamasisha walimu kujitokeza kwa wingi ili changamoto zao ziweze kutatuliwa. Hongereni sana viongozi. Lakini niwashukuru walimu kwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi walimu hatuna mambo mengi, tunachotaka ni changamoto zetu kutatuliwa. Walimu wa mkoa wa Mara, tunachohitaji changamoto zetu kutatuliwa. Bahati nzuri tiba imefika Mara na walimu sasa tuko tayari, naamini wote wamekuja na nyaraka zao. Shida ni nyaraka tu, lakini swala la changamoto kutatuliwa, kikosi kazi kilichoko hapa kiko imara na kinafanya kazi usiku na mchana. Hapa mwalimu wa mwisho, haijalishi ni saa ngapi, wewe hata ukifika saa 2 usiku, kama wewe ni wa mwisho na ukakuta bado wamewasha kompyuta zao hapa, utahudumiwa. Hivyo niwaombe walimu wenzangu, kuna baadhi wanachukulia zoezi hili kama vile ni mchezo mchezo. Waambieni walimu ambao wamebaki huko mashuleni, kama wana changamoto waje mara moja, ili changamoto zao zipatiwe ufumbuzi hapa. Sio rahisi kukutana na wataalamu kutoka wizara zote ambazo zinahusika na walimu. Kwa hiyo niwasihi sana walimu, wapigieni simu, watumieni message wafike. Lakini kuna baadhi ya walimu ni viongozi, wanaogopa kuja kupata huduma hii. Tumepita maeneo mbalimbali, kuna baadhi ya walimu ni viongozi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa wanaona aibu kuja kupata huduma mbele ya walimu wa darasani wanaowaongoza. Hapana, hii inawagharimu, maana hii tiba haiangalii mwalimu wa darasani peke yake, ni pamoja na walimu walioko maofisini, maafisa elimu nao wanapata huduma kama rasi alivyosema yeye mwenyewe ameahirisha majukumu ya msingi ili kupata huduma hii. Huduma hii ni ya wote. Kwa hiyo tuwasihi walimu wajitokeze na viongozi wote, maafisa elimu kata, maafisa elimu taaluma, pamoja na maafisa elimu msingi na sekondari, wote wafike kuweza kupata huduma hii. Mshikamano Mama Samia.
Daima.
Mitano tena.